Endelea na taarifa habari. Serikali ya Tanzania kupitia Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania imesaidia serikali ya jimbo la Puntland kuboresha sekta yake ya utumishi wa umma kwa kuendesha mafunzo mbalimbali kwa watumishi wa umma wa jimbo hilo. Puntland ni jimbo la kusini mwa Somalia ambalo limejitangazia mamlaka yake ya ndani japo halitaki kujitenga moja kwa moja na Somalia yenye machafuko. Tupate taarifa kamili.
Mkataba wa makubaliano hayo ulisainiwa makao makuu ya TPSC mtaa wa Bibi Titi jijini Dar es Salaam kati ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Angellah Kairuki na Waziri wa Kazi, Vijana na Michezo wa Puntland Abdurahman Ahmed Abdul. Katika makubaliano hayo, TPSC itashirikiana na Chuo Kikuu cha Puntland katika kuendesha kozi mbalimbali kwa watumishi wa umma wa Puntland hasa za muda mfupi, na kwamba watumishi wengine wa umma wa jimbo hilo watanufaika na programu mbalimbali za mafunzo. Akizungumza kabla ya kuweka saini makubaliano hayo, Waziri Kairuki alisema makubaliano hayo yanalenga kuboresha uhusiano wa watu wa Tanzania na Puntland na kwamba yatasaidia kuimarisha utendaji kazi wa watumishi wa umma wa jimbo la Puntland.
Kwa ambacho tumekifanya sisi sasa, walifanya tafiti katika nchi zote za Afrika Mashariki na nchi zingine za Afrika, na wao wakaona kwamba kwa upande wa Tanzania ndio nchi ambayo wanaona katika mifumo yake ya utumishi wa umma, katika sera zake za uendelezaji wa utumishi wa umma ndio waliona ambazo ni bora. Kwa hiyo wakaona waje katika chuo chetu cha utumishi wa umma ili kiweze kuwasaidia katika kufanya maboresho hayo, na hasa ukizingatia kwamba sisi Tanzania tumeshafanya maboresho takriban miaka 14 katika awamu mbili, na sasa hivi tumeandaa maboresho ya utumishi wa umma katika awamu ya tatu.
Naye Waziri wa Kazi, Vijana na Michezo wa jimbo la Puntland Abdurahman Ahmed Abdul alisema kwamba jimbo lake limechagua kuja kujifunza Tanzania.
And visit this school, we have seen that this school has the comparative advantage compared to other regional institutions in the East Africa. And it is because of the new Tanzania is the role model for the civil service reform.
Mpango huo wa Puntland umefadhiliwa na Benki ya Dunia World Bank, ambao pia umewawezesha wajumbe wa Puntland kuzuru Tanzania mara kadhaa kwa lengo la kufanikisha makubaliano hayo, huku Tanzania kupitia chuo cha utumishi wa umma imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kuboresha sekta hiyo ya umma. Baadhi ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taasisi ya Canada na Botswana. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.